Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki kwa siku ya leo. Naja tena mbele yako kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu na mada nyingine ambayo ni hii unayoiona hapo mbele zako. Mpendwa, ikiwa niko hapa ni kwa ajili ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwangu mimi binafsi siwezi nikafanya chochote. Na Mungu huyu tunayemuomba kila wakati, ingekuwa kwamba hapendi kama sijui chochote, kama siongei chochote, kama siongozi naye Roho Mtakatifu. Na ndio maana namshukuru yeye Mwenyezi Mungu, maana ni mkuu, maana ni mwema, maana fadhili zake zazidi akili zetu sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu ni mzuri, ni mwema kila wakati. Hakuna kiumbe ambacho kiwezacho kulinganishwa na Mungu wetu ambaye ameumba kila kitu kwa uwezo wake wa ajabu. Mungu hajawahi kuwa mwanadamu, Mungu hajawahi kushuka. Hakuna mwanadamu ambaye ameshawahi kumuona, hakuna mwanadamu ambaye ameshawahi kusikia hata sauti yake. Huyu mwanadamu hayuko. Ingawa maandiko yanaweza kusema kwamba wakina Musa walimuona kwenye mgongo na vingine, haya yote ni tafsiri za wanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu na ukuu alio nao, ambao wanadamu walio wengi hawajui ukuu wa Mwenyezi Mungu. Kumrazi, Mungu yuko tofauti na gisi watu wanavyomchukulia. Mada hii ya siku ya leo ambayo inahusu ndoa kati ya binamu na binamu, je, Mwenyezi Mungu anairuhusu? Hii mada najua kwamba ni mada ambayo italeta utata kwa walio wengi. Ni mada ambayo italeta ubishi wa kutosha. Ni mada ambayo walio wengi hawataelewa, wengine watachanganyikiwa na hii mada ambayo itaenda kuongelewa kwa siku ya leo. Hayo yote tutaenda kuongea ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, katika mwongozo wake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Hatutaongea hapa kama sisi gisi tunavyoongea, hapana. Tunaongea tunaongozwa na Roho Mtakatifu, na ndiye atakayewaambia ukweli wa kila kitu ambacho kilikuwa kimefichwa. Najua kwamba kwenye hii mada kuna mijadala ya kutosha zaidi sana, na sitoki zaidi sana katika Ukristo, niko ndani ya Ukristo zaidi, ambapo mada hii inaongelewa tofauti na gisi ilivyo. Lakini kwa siku ya leo tutaingia katika aina nyingine ya ufunuo ambao huko tofauti. Hiyo ndoa ya binamu na binamu, je, Mwenyezi Mungu anaiona namna gani? Je, ni halali? Ni kweli? Aza ni dhambi? Najua kwamba wote waliojitangaza katika ulimwengu huu kwamba ni mapasto wa bishop, revera, prophet, homme de Dieu, wanafundisha kwamba ndoa kati ya binamu na binamu imekatazwa mbele za Mwenyezi Mungu. Eti mkifaransa wanasema ni incest, sijui mkiswahili wanaongea namna gani, kwamba ni ndoa ambayo inahusisha watu wa familia moja, kwa hiyo ni damu moja. Kwa hiyo hiyo ndoa haistahili kuwepo. Mafundisho ni mengi zaidi sana wapendwa wasikilizaji, lakini pamoja na hilo tutaenda kuwaonyesha katika maandiko jinsi maandiko yanavyoongea na jinsi Mwenyezi Mungu anavyosema kuhusiana na ndoa hii kati ya binamu na binamu. Ndio maana nawapeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake 24 mstari wake wa 4, ambapo hii ni historia ya Abrahamu ambayo inaongelea kuhusu mwanaye Isaka, ambaye tunajua kwamba Abrahamu alikuwa na wana wengi zaidi sana. Hapa alikuwa na watu wake wa karibu, na kati hao watu wake wa karibu alimuita mmoja ambaye alimwamini tuseme, akamuita akamwambia kwamba mimi nataka uende sehemu ambapo mimi nilitoka, sehemu ambapo mimi nimezaliwa, kwa jamaa langu, kwa familia yangu mimi, wende ukamtafutie mtoto wangu mke katika jamaa langu. Na pamoja na hilo, Abrahamu akamwambia kwamba ikiwa kweli kweli utaenda, basi kitabu cha Mwanzo sura yake 24 mstari wa 4 inasema, niapie. Ndivyo Abrahamu akamwambia, niapie kwamba utakwenda mpaka katika nchi yangu, kwa jamaa zangu, umtafutie mwanangu Isaka mke. Mpendwa, nafikiri kwamba mada hii aidha mafundisho haya kuhusiana na Musa, kumrazi na Abrahamu kuhusiana na Isaka, kila mtu anafahamu, kila mtu anajua namna mambo yalivyokuwa. Historia hii inawafundisha kitu gani? Historia hii inawapeleka sehemu gani? Ni wapi mambo kama haya yanatendeka? Baba anatafutia mwanaye mke, ikiwa si bara la Afrika ambayo hiyo hali hadi muda huu kuna sehemu ambayo bado, ingawa wazungu wamekuja kupiga marufuku na kubadilisha kila kitu, kila mtu yuko huru kuchagua, ya kila mtu anaoa yule ambaye amependa, lakini mbele haikuwa hivyo nyumbani kwetu. Na ndivyo alivyofanya Abrahamu, kwa sababu ni mtu mweusi, ni historia ya watu weusi, na ndio maana hata yeye Abrahamu pia alifanya hivyo kwa mwanaye Isaka, kumtafutia. Hiyo ni hali, ni tabia ambayo ilikuwa zamani. Na hizo ndoa hazikuwa ndoa ambazo ni za mchezo, ni ndoa ambazo zilikuwa yani za ukweli. Yani watu wana mtu, baba anakutafutia mke, unaoa na mnakaa mnaishi hadi mwisho wa maisha yenu. Cha kushangaza ni kwamba wakati huu sote tumeshakuwa huru wa kuchagua yule ambaye tunaimpenda, lakini matokeo yake ni kwamba baada ya siku, simpendi tena. Sasa ni nani aliyekulazimisha kwamba umpende? Si wewe mwenyewe ndio umependa. Unaenda kwa baba na mama, au mimi ule bila ule mimi sijui kama nitaishi namna gani, nitakufa. Hey, unaweza ukafa mwanangu, acha nikuoe. Mama baba wanafanya kila kitu, wanakuwa baada ya mwaka, sinitaki tena. Lakini zamani haikuwa hivyo. Kwa hiyo ni kitendo ambacho Abrahamu pia alichokifanya kwa ajili ya mwanaye. Alienda kumchagulia mwenyewe. Isaka hayupo. Alikuja kupewa taarifa tu, njoo huyu. Oh. Kitu ambacho hakiwezi kikatokea kipindi hiki. Kwa hiyo ni historia ya bara la Afrika, maana wote walikuwa ni weusi. Kitabu cha Mwanzo sura yake 24 mstari wa 15 inasema, kabla hajamaliza kuomba, ni baada ya huyu mtu ambaye alikuwa mwaminifu kwa Abrahamu, Abrahamu alimtuma. Na wakati alipoenda mbele, ameshafika sehemu, angali hajamaliza hata kuomba. Maana alikuwa anatafuta mwanamke ambaye anayemwogopa Mwenyezi Mungu, ingawa ni jamaa lake Abrahamu, lakini alitakiwa atafute mwanamke ambaye, msichana ambaye anamwogopa Mungu. Kwa hiyo alibidi kuomba. Na maandiko nasema katika Mwanzo 24:15 kwamba kabla hajamaliza kuomba, mara Rebeka binti Betueli mwana wa Milka mkewe Nahori ndugu yake Abrahamu akafika amebeba mtungi wake begani. Maandiko yanakuambia kwamba Abrahamu alikuwa na ndugu yake anayeitwa Nahori. Na huyo Nahori alimzaa mwanaume anayeitwa Betueli, na huyo Betueli ndiye aliyekuwa baba yake Rebeka. Kwa hiyo unapochunguza unaona kwamba baadaye maandiko yanakuambia kwamba Rebeka akawa mke wa Isaka. Kwa hiyo moja kwa moja Rebeka alikuwa binamu yake Isaka. Hapana, sijui wanasema nini, mwipwa, hapana, binamu. Najua kwamba hilo linaeleweka vizuri. Kitabu cha Mwanzo sura yake hiyo ya 24 mstari wa 67 inasema, basi Isaka akamchukua Rebeka ndani ya hema iliyokuwa ya Sara mama yake, akawa mke wake. Isaka akampenda Rebeka na kupata faraja baada ya kifo cha mama yake. Maandiko yanakueleza kwamba Isaka alioa binamu yake ambaye ni Rebeka. Sasa swali ni je, inakatazwa kuoa aidha kuolewa na binamu? Aidha kilikuwa kile kipindi na wakati huu binamu hairuhusiwi. Kwa mujibu wa wachungaji wenu wanasema namna gani? Yaani ni marufuku. Ndoa hiyo haiwezi kuwepo. Hao ni wachungaji wenu, na tunajua kwamba mafundisho wanayoyatoa ni ya uongo. Je, kuna ukweli ndani ya mafundisho hayo? Aidha hapana. Hapa jibu lipo. Kitu ambacho nitawaambia ni mambo ya ufunuo. Kitabu cha Yohana 3:10, Na moja nasema tunaongea yale tunayoyajua na yale tunayoyaona tunayathibitisha. Kabla ya hatua kufanyika ya Isaka kupata Rebeka kama mke wake, kulipita maombi ya kutosha. Kitu cha kwanza, maombi yalianza kwa Abrahamu ambaye alifanya maombi pamoja na yule mtu ambaye amemtuma. Ukisoma vizuri anakuambia kwamba alichukua mkono wake akaweka kwenye paja lake akaomba. Maana yake nini? Baada ya hapo Isaka, usifikiri wakati alipobaki kwamba alibaki tu anacheza cheza kwenye mti. Alikuwa katika maombi. Na kitu ambacho kitatokea hapo, na mtaniuliza imeandikwa wapi, lakini najua sehemu ambapo imeandikwa si ndani ya Biblia. Ufunuo ni kwamba Isaka mbele ya kumwoa Rebeka, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ameunganishwa kiroho zaidi, wanasema les hommes initiés, ambaye anajua ulimwengu wa kiroho. Na katika maombi Isaka aliondoa kwanza kile kizuizi ambacho kingeweza kuwa kwa mujibu wa sisi wanadamu, wakati mtu atakapooa binamu aweza kuolewa na binamu. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho Isaka alichokifanya. Sasa, na ndio maana katika kitabu ambacho tutasoma baadaye cha Walawi, hakuna sehemu ambapo kumeandikwa aidha kumekatazwa kwamba ndoa ya kati ya binamu na binamu inakatazwa. Hautaliona. Kwa nini? Kwa sababu wa kwanza aliyetoa hiyo kiroho alikuwa ni Isaka. Akavunja kwanza uwezo ambao unaweza ukaleta matatizo kati ya hiyo ndoa ya binamu na binamu. Hii nakwambia tunaongea yale tunayoyajua na yale tuliyoyaona tunayashuhudia. Huo ndio ukweli ulivyo. Na ndio maana baadaye mwanaye ambaye ni na Yakobo, mwanaye Yakobo alifanya nini? Alifanya kama baba yake pia, akaenda kuoa binamu zake. Ingawa alianza kwanza kupenda mmoja, akakuja kupewa, kumbe wamemdanganya, ikambidi tena endelee kutumika, akapewa tena binamu wake wapi. Yaani alioa binamu zake hawa wawili. Ndio nani huyo? Yakobo. Sijui kama inaeleweka. Unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo sura yake 29. Mambo ya Yakobo, jinsi alivyooa wake zake, unaweza ukayasoma. Sasa tunaenda sasa kuangalia andiko linalosumbua watu walio wengi wanaojiita wachungaji na wengine. Wanalisoma lakini bila kuelewa. Hawaelewi kwa sababu ya nini? Kwa sababu maandiko yenyewe haiwatambui. Maandiko haiwajui. Ndio maana unakuja na hali zao za kisayansi, wanakuja kusoma na sayansi imeingia, sayansi ya wazungu, tumepima ADN, DNA, kwamba ikiwa hivi watoto watazaliwa wana vichwa, wana sijui ulemavu. Hivi unapenda kumaanisha kwamba wote watoto ambao wanazaliwa wako walemavu ni watoto ambao ni wa binamu na binamu? Mwache mawazo ambayo mnakuja kuambiwa na wazungu tu. Swali ambalo tutaanza kuangalia, je, imekatazwa kimaandiko, kibibilia? Twende sasa tuangalie kwanza na tuchunguze vizuri katika kitabu cha Walawi ikiwa ndoa ya binamu na binamu imekatazwa. Kitabu cha Walawi sura yake ya 18 mstari wa 6, na hapa ndipo walio wengi wanapokamatia wanasimama hapo. Inasema namna gani? Inasema mtu yeyote wa Israeli haruhusiwi kumkaribia mtu wa jamaa lake, aiza jamaa yake wa karibu, ili kulala naye. Maandiko yako wazi yanasema kwamba mtu yeyote yule wa Israeli haruhusiwi zaidi sana, sio zaidi sana, haruhusiwi kulala na Mwisraeli mwingine wa jamaa lake. Ndivyo maandiko yanavyosema. Na watu wanaposoma hili andiko wanasema kwamba mtu wa familia asioe mtu wa familia yake. Wanasimamia hapo kwa sababu kwamba ni damu moja na kama ni incest. Lakini sisi na tunajua kweli kweli, unapoangalia vizuri tunajua kwamba Binamu na binamu ni familia moja, hiyo ni kweli, ni familia, hiyo ni familia moja. Lakini bado hatujamaliza. Tunatakiwa sasa tuingie ndani katika maelezo ya kitabu hicho cha Walawi ili iende kufunua zaidi sana ni nini mkatazo huyu, ni nani katika jamii aidha jamaa ambaye anakatazwa kwamba huyu ndio jamaa ya karibu ambayo haustahili, imekatazwa kuoa aidha kutembea naye. Ndivyo watu ambao wanaompenda Mwenyezi Mungu wanavyotakiwa kuchunguza maandiko, na ndio maana ufunuo huu hauko mbali, unaanza kushuka kwenye Walawi huyo 18 kuanzia sasa hapo chini mstari wake wa 7 hadi 18, ambao tutaenda kusoma na nyinyi na tuwe makini sote, maana ndio kitabu ambacho watu wote wanasema kwamba watu wa familia hawastahili kuoana. Ni kweli, lakini ni wa kina nani wa familia? Walawi 18 mstari wake wa 7 hadi 18 nasema, kamwe usimvunjie heshima baba yako kwa kulala na mama yako aliyekuzaa. Inaeleweka. Usimwaibishe, yeye ni mama yako. Kamwe usimvunjie heshima baba yako kwa kulala na mmoja wa wake zake. Inaeleweka. Hao ni mama zako. Kamwe usilale na dada yako, awe ni dada yako halisi au dada yako wa kambo. Hilo linaeleweka. Kamwe usilale na mjukuu wako, mtoto wa mwanao au binti yako, maana sehemu zao za siri ni kama zako mwenyewe, yaani ni aibu. Kamwe usilale na msichana aliyezaliwa na mama yako wa kambo, aliyeolewa na baba yako. Msichana huyo ni dada yako. Kamwe usilale na dada wa mama yako, kwani huyo ni mama yako mkubwa aiza mama yako mdogo. Kamwe usilale na mke wa baba yako mkubwa au baba yako mdogo, huyo ni mama yako. Kamwe usilale na mke wa mwanao, huyo ni mkewe mwanao. Kamwe usilale na mke wa ndugu yako, huyo ni shemeji yako. Ukilala na mwanamke basi ambaye si hawa wote ambao wametajwa, ukilala naye basi kamwe usilale naye na binti yake wala wajukuu zake. Ikiwa umeoa aidha umetembea na mwanamke kwa mujibu wa haya, haustahili na yani mama na watoto pia unatembea nao, hiyo sio vizuri. Ndivyo wanavyosema hao. Hao ni ndugu. Kuwachanganya ni kufanya uovu. Kamwe usimwoe dada wa mkeo wakati mke wako yungali hai. Hiyo itasababisha ushindani. Basi munionyeshe sehemu yoyote ile hapa katika kitabu cha Walawi ambapo ndoa kati ya binamu na binamu imekatazwa. Ni wapi? Watu wa jamaa yako ndio hao ambao wameleta, na hawa hauruhusiwi kufanya hivyo. Hauruhusiwi kuoana nao, aidha kutembea nao. Sasa ni wapi ambapo wamesema kwamba ndoa kati ya binamu na binamu kwamba imekatazwa? Nionyeshe hilo andiko, ni wapi hapa? Sasa mnachukulia mstari wa 6. Mstari wa 6 inasema kwamba wa familia, lakini wanaanza sasa kutaja ni hao familia. Ni kama vile mtu anaweza kusema kwamba Hamu alikuwa na watoto 4. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4. Kwa sababu wanaweka Mwenyezi Mungu si Mungu ambaye anatafuta tafuta. Ni Mungu ambaye wanasema ni Mungu wa precision, ni Mungu ambaye ana uhakika wa kile anachokiongea. Maana alijua kwamba nikiishia hapa utata utakuwepo. Nikiishia hapa utata utakuwepo. Napaswa kuleta maelezo zaidi ili wajue ni nani wa familia ambaye kabisa haustahili. Na kitu kingine ambacho nitakiongezea ni kwamba unaona haya matatizo ya kuoa binamu na binamu yanaleta matatizo kwa sababu ya nini? Kwa sababu haya mambo yanaleta matatizo kati ya familia ikiwa wazazi wote wawili hawako sambamba, hawaelewi, aidha hawakubaliani na hilo, linaleta mgawanyiko zaidi. Kwa sababu wanajua na wenyewe kwamba ya haiwezekani tu, kwa sababu ni familia moja, ni damu moja. Lakini hawajui ni nini ambacho kimo.
Sijui waganga walipima wakaona DNA kwamba binamu inaweza ikaleta matatizo, watoto wanaweza wakazaliwa wenye vichwa vidogo hasa namna gani hivi. No, eleweni kila kitu. Na ndio maana utakuta kwamba unapochunguza, kwa mfano kabila langu mimi, nikikumbuka vizuri, ikiwa sijakosea, binamu na binamu wanaoana. Ikiwa binamu na binamu hawaoani, hapo wanakuwa sasa kama vile kaka na dada. Lakini ikiwa wajaoana ni binamu tu, na wakiona ni mke na mume. Kabila langu hilo lipo. Kuna mtu una mtoto wako labda nini, wengine wanaenda kumtafutia nani mtoto kwa shangazi yake, nenda kwa wajomba wakutafutie nani mke huko kwao, vinapita hivyo, vipo. Unaona? Kwa hiyo kusema kwamba hao wote wanaoleta, kwa sababu najua kwamba hao wanaojiita wachungaji watapinga, watasema mambo mengi zaidi sana kuhusiana na hii mada, lakini nakwambia, nasema yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda nyinyi mjue. Wale wanaosema hivi wanaongea kuhusiana na mambo ya sayansi zaidi, na wanaposoma kwenye mstari wa 6 wanasema ya familia, lakini hawashuki chini kusema kwamba Mwenyezi Mungu alitaja sasa kwamba hawa hawa hawa, hapana. Sasa tutakubali hawa wana sayansi, sasa tukubali Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mfanye angalisho zaidi sana. Kwa hiyo kwa nini haikuandikwa hapa? Kama jinsi nilivyoanza kuambia, kwa nini haikuandikwa na haikukatazwa kwamba ndoa kati ya binamu na binamu hiyo haistahili, haikuandikwa hapa? Kwa sababu Isaka ni mambo ya kiroho. Hamwezi mkayaona ni wapi. Isaka aliondoa huo muungano uliokuwa pale, ambao umekataza, ambao unaweza ukakataza, ambao unaweza ukaonekana tofauti machoni kwa wanadamu sisi, aliutoa kwa ajili ya baadaye. Yaani alilitakasa jambo hilo. Isaka alilitakasa, maana Isaka alikuwa mtu ambaye anamwogopa pia Mwenyezi Mungu. Na katika familia ya Abrahamu, Isaka ni yeye ambaye alikuwa tu na mke mmoja, hakuwahi kuwa na wake wawili, mmoja tu, huyu ambaye alikuwa binamu yake mwenyewe. Baba yake nyewe wenyewe mnajua kwamba maandiko yanasema kwamba sijui alikuwa dada yake, si ndio? Lakini mimi siongelei, naongelea ndoa ya nani, ya binamu na binamu. Hiyo ndio mada ambayo iko siku ya leo, sasa hapa kwa muda huu. Kwa hiyo wale watu wanaofundisha mafundisho kama hayo, nawaambia angalisho zaidi sana. Mambo ya Mungu sio mambo ya kuparamia. Mnaposoma unafikiri kwamba nimefika mwisho, ndivyo ilivyo. No. Mambo mengine unafikiri kwamba uko katika kweli, lakini haupo. Kitabu cha Hesabu sura yake ya 36 mstari wa 8 hadi 11 nasema, naongea na wale wote kumrazi. Hesabu 36 8 hadi 11 nasema hivi: mwanamke yeyote mwenye urithi katika kabila mojawapo la Israeli ni lazima aolewe na mtu wa kabila lake. Sasa bado tumesoma kule wanasema kwamba usiolewe na mtu wa jamaa lako au kabila lako. Lakini unatakiwa kujua ni nani, ni akina nani ambaye unatakiwa kuolewa naye. Sio baba ataoa mwana aweza kaka na dada. No, sio hivyo. Lakini unatakiwa kujua, utambue, usome kitabu cha Walawi, unaanzia kwenye hiyo sura yake ya 18 mstari wa 7 unashuka, unaanza kusoma polepole. Mwanamke yeyote mwenye urithi katika kabila mojawapo la Israeli ni lazima aolewe na mtu wa kabila lake, ili kila Mwisraeli achukue urithi wa baba zake. Hivyo hapata kuwa na urithi wowote utakaohamishwa kutoka kabila moja hadi jingine. Kila kabila la Waisraeli litashikilia urithi wake. Sikiliza sasa, binti za Selofehadi walifanya kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru Musa. Wote Mala, Tirza, Hogla, Mikla na Noa wakaolewa na binamu zao. Maandiko yanakuambia kwamba walifanya kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyopenda, alivyosema. Wote hao ambao tumetaja kwamba nao pia waliolewa na binamu zao. Na haikuandikwa kwamba ilikuwa ni dhambi. Mwenyezi Mungu alifurahia kwa mujibu wao kwamba ni vizuri, sio vibaya.
Kwa hiyo napenda kusema na nyinyi wote mliooa aidha kuolewa na binamu, mkienda huko sijui mnakoita makanisani huko, wachungaji zenu aidha wenu wanakuja mbele zenu wanakuambia, wanawaambia kwamba hii ndoa haiwezi kwa mfano kufungwa. Aidha mnapenda kuoa, mnapenda kuoana nyinyi binamu na binamu, mnapenda kuoana, mnataka haenda sijui kanisani, na anakataza kwamba hii haiwezi kafungwa, hii ndoa haiwezi ikafungwa humu, maana ni incest, sijui ni nani, ndoa ya familia moja, damu moja, kwamba imeandikwa katika kitabu cha Walawi. Mwambie ni mwongo mkubwa. Nasema na kaza maneno. Kwa hiyo hapana kuwasumbua watu wengine kuhusiana na mambo ambayo msioyajua, kuhusiana na ufunuo ambao hamjawahi kufunuliwa na Mwenyezi Mungu. Ni sehemu gani ambapo unaweza kusoma ndani ya maandiko kwamba ingekuwa Mwenyezi Mungu asingelitoa, kwa sababu ndio Mungu, Mungu ni Mungu, asingelitoa maelezo kwenye mstari wa 7 hadi 18, sote hatungelikuwa hata na cha kuongea. Sijui kama inaeleweka. Lakini Mwenyezi Mungu maana ni mkuu, anajua kile ambacho kitatokea kinaweza kikaleta matatizo. Acha niwatajie hao watu ili wajue kwamba fulani fulani, okay, hakuna shida. Lile ambao hamkuliona mjue kwamba hakuna tatizo kuhusiana na hili. Sijamaanisha kwamba mambo yote yako ndani ya Biblia, lakini naongea yale ninayoyajua. Kwa hiyo kuhusiana na hili, acha niwawekee kila kitu hapa. Na kuna mambo mengine ambayo yanatokea katika Agano la Kale ambayo yalifanyika na ambayo tunaendelea kufanya kwa sababu ni sisi ni mtu mmoja. Maana mambo ya wakina Abrahamu ni yetu, ni sisi. Na ndio maana unaona kwamba Abrahamu pia alimtuma mtu kwenda aende kumwoea mtoto wake, aende kumtafutia mtoto wake mwanamke wa kuoa. Unaona? Kwa sababu ni mambo yetu. Na katika jamaa zetu ndoa ya binamu na binamu ipo. Na kuna sehemu zingine binamu binamu mwiko, hairuhusiwi. Kwa hiyo kwa wale ambao wako katika jamii ya kusema kwamba hairuhusiwi binamu na binamu, wakisikia mafundisho unafikiri watasema namna gani? Amechanganyikiwa yule. Ndivyo, kwa sababu kila watu wana elimu ambao wamepokea. Sasa ujiulize kwa nini wamoja wamekubali hicho na wengine wanakataa hicho. Je, unafikiri kwamba kuna kabila zingine ambazo zinaweza kukubali kwamba mtu mwanaume aoe mtoto wake kweli, binti yake, aza kaka na dada wa nani waoane hivyo hivyo wa tumbo moja? No. Lakini kwa nini swala hili la binamu na binamu? Kwa hiyo nikupenda kufunga imada kusema kwamba ndoa kati ya binamu na binamu ni halali mbele zake Mwenyezi Mungu. Haina hitilafu yoyote. Na wale wote wanaokuja kusema kwamba oh, sijui ni ancestor, ni damu moja na vingine, someni vizuri maandiko. Kwa sababu hakuna tatizo. Ikiwa mnapendana, mko binamu na binamu, mnaweza kuoana. Na mkisema kwamba oh, sitaoana na yeye, hakuna tatizo. Lakini hilo sio kosa mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki.